Korona na hamarungi katazani angalau kwa ajili ya korona. Pengine itakuwa dawa mpaka itakapofunguka umeshasahau, yameshatoka moyoni. Chukua ile ndimu. Uzuri ikiwa utaweza kuitafuna na ganda lake tafuna. Ikiwa huwezi iblendi, ioshe ile ndimu ublendi na ganda lake. Angalia wewe uweza wako, wala kama una alsa usiogope, sababu lile ganda Mungu amelijalia ndo protection ya acid. Lile ganda mimi nakupa uhakika ni kitu yani mujarab, tiba na Mungu, taufiki na Mungu. Lakini usiseme mimi lakini ile ndimu nitia. Ni ndimu, si lile ganda. Ndimu ukiitumia na ganda haina acid. Ndimu ukiitoa kwenye ganda ukakamua yale maji atakupa acid. Lakini ukiitumia pamoja na ganda lake, lile ganda Mungu ameweka ni protection ya ile acid iliyoko kwenye ndimu. Subhanallah, usione tu imewekwa tu halina kazi. Sasa chukua ile ndimu, fanya bidii haswa asubuhi mapema. Tena pia na ni dawa sana ya kusafisha kibofu cha mikoyo, ya kutoa mafuta. Na kama wataka nikupe kitu uamini, wewe asubuhi ukiinuka, chukua ndimu mbili, zioshe, blendi, tia kwenye maji. Kama ni mtu wa sukari, tia sukari. Kama ni mtu wa asali, tia asali. Wala hakuna ati ndimu na asali udhuru. Mambo ya Kiswahili, hakuna kudhuruana ndimu na asali. Tia kunwa, alafu nenda kakojoe kwenye lile shimo la kuweka maji. Utaona yawache, baada ya nusu saa ukirudi utaona kama umekojoa mafuta. Ni kweli umekojoa mafuta, utapunguza mafuta. Usiwe na haja ya kwenda kupunguzwa tumbo ukafanywa ukawa hula kaimati moya tu. Sio hata kuondosha mafuta. Wewe tumia ndimu asubuhi mapema. Sema nikwambie kitu kimoja, itakukojoza ushinda madafu. Yakojoza, lakini yakojoza mafuta. Kata mafuta mwili. Sasa virusi aina yoyote kwa ndimu, mashaallah, Mungu amejalia ina siri kubwa hii ni ndimu. Kwa hiyo haswa siku hizi za corona msikose kutumia ndimu. Kila ukiweza kutumia ndimu kwa wingi ni bora, kwa sababu kwanza ni vitamin C, kisha ni mulad hayawia, ni painkiller, ni antibiotic. Ni painkiller, ni antibiotic. Itaweza kutuzuilia inshallah. Na kubwa ni kumlilia yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.